Yes, mambo vipi? Na mimi ni Voice of Siraj na niko na good news kwa ajili yako, na issue kubwa ni kuhusiana na Barnaba kufunga ndoa. Sasa mwimbaji na star Bongo Flava Barnaba Elias Mohamed maarufu kama Barnaba amefunga ndoa jijini Dar es Salaam leo na mchumba wake wa siku nyingi Raya Ali Sax. Sasa ndoa hiyo imefungwa nyumbani kwa mama mkubwa wa Raya maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam leo Julai 13, na sherehe yake unaweza kujiuliza ni lini. Sasa iko hivi kuhusu sherehe, itafanyika siku ya kesho na itahudhuriwa na watu ambao hawazidi 300 na inatarajiwa kufanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Sasa kwenye exclusive interview na Mwendokasi, Barnaba ameongea yafuatayo na amezungumza kwa ufupi kabisa na kusema kwamba ninayo furaha kubwa sana katika siku kubwa sana ya kihistoria katika maisha yangu. Nina mengi lakini nitayaongea yote kesho wakati wa kusherehekea. Karibuni sana. Ndivyo ambavyo Barnaba aliweza kuzungumza kwa uchache, the little bit, kuhusiana na namna ambavyo anajisikia baada ya kufunga ndoa, moja ya nguzo muhimu sana katika dini ya Kiislamu. Na nikusanue tu kwamba sherehe hiyo imefungwa katika imani ya Kiislamu. Kama ambavyo unajua Barnaba alikuwa Mkristo na Barnaba alisilimu dini na akapewa jina la Muhammad, you know? And that is good of course. Sasa wale wapenzi na mashabiki wa msanii Barnaba ambaye walikuwa wanajiuliza vipi kuhusiana na ndoa, kwa sababu siku za hivi karibuni kumetokea picha nyingi sana katika mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa inamhusisha Barnaba na ndoa, na moja ya picha ambazo zilikuwa zinasambaa ni yule Mama Kimbo, you know? Sasa Mama Kimbo alikuwa anazungumza kwamba kama ni mwanamke Barnaba ndo kapata. Wale ma ex ambao walikuwa wanaendelea kumwaga sumu kuhusiana na mahusiano yao ni kama sasa wanafeli. Kumbe alichokuwa anakizungumzia ni kuhusiana na tukio ambalo leo linafanyika ama limefanyika. Yes, limefanyika huko Masaki la kufunga ndoa, moja ya hatua kubwa kabisa kabisa katika maisha, au sio? Niwekee mtizamo kwenye sehemu ya comments. Mimi ni Voice of Siraj na hii ni Mwendokasi TV.